Nimeeleza mbele ya wananchi kwamba ile kambi ya Chalinze pale Msata, nyumba zake zote pale nimezitoa leo kwenye halmashauri ya Chalinze wazitumie, nimezitoa bure. Walikuwa wanazungumza TANROADS wanagoma goma. Sasa leo ninazungumza hapa TANROADS, mnanisikia. Zile nyumba nimetoa bure. Mnasema kuna consultant bado anafanya fanya kazi zake. Sasa barabara nimeifungua leo, consultant anaendelea kufanya nini humo? Yeye apewe chumba kimoja au nyumba moja aendelee kushughulikia zile repair zinazohusika. Lakini nyumba hizo nimezitoa kwenye wilaya ya Bagamoyo, Chalinze kule wazitumie. Wakitaka iwe hospitali, wakitaka ikiwa shule, wakitaka iwe ofisi, ni wao wenyewe. Lakini vifaa vyote vilivyomo mle ikiwemo air conditioner na kadhalika vibaki hivyo hivyo, pasije pakatokea mtu tena wakaanza kuvichukua na kupeleka nyumbani kwao. Na hili ningeomba mbunge wa kule Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani ulisimamie, ili kama kuna air condition itaibiwa basi uirudishie, kwa sababu watakao kuwa wamechukua ni watu waliokupigia kura wewe. Lakini mimi nimeshakabidhi. Kwa hiyo waziri, kama ni kuwapa barua wape, kama TANROADS mnaandika barua muandike. Hayo ndiyo maagizo yangu kuhusu kambi ya huku. Kwanza ninasita kuitoa kwa sababu waliotoa eneo ni magereza, ndio wenye eneo lao, lakini kambi yenyewe imejengwa na contractor, ni mwenye contractor ndiyo mwenye kambi. Sasa sijui mazungumzo yaliyokuwepo kati ya magereza na contractor. Sasa nikiingilia hapo ni wanyang'anye hawa, na hicho ni taasisi zangu ambazo ninataka wasimamie kweli kuwashughulikia wafungwa, na inawezekana wakaamua wale mafisadi wao wanawafunga mle ili kusudi wao wanashinda kwenye mbuga humu wanalima. Ndiyo maana Mheshimiwa mbunge nashindwa kulitolea maamuzi hili. Tuwaache magereza na contractor wazungumze, wajue watakavyoitumia ile eneo. Na hili ni pamoja na lile eneo la kwenye mzani. Mimi nataka niwaeleze ukweli kwa sababu sitaki kuwafurahisha watu. Lile eneo ni la magereza, na magereza nimeshawapa majukumu. Tumechoka kuwalisha wafungwa. Mtu afungwe halafu serikali itengeneze bajeti ya kwenda kuwalisha wafungwa, hii haiwezekani. Ndio maana nimeshatoa maagizo kwa magereza na wakuu wa magereza, wafungwa hawa wakalime ili waogope kufungwa, wakajifunze kwamba kufungwa sio kwenda Sheraton, wakajue kufungwa ni kufungwa, na neno kufungwa ni kufungwa kweli. Ndio maana tukianza kuwapunguzia maeneo magereza, hawa tunaowapeleka mahakamani, wengine walituibia hela zetu mafisadi, mnataka wakawe wanalima wapi? Mnataka wakalime wapi? Mnataka wakafyatulie matofali wapi? Ndio maana maeneo ya magereza nataka wayatunze, yatumike kulima, uzalishaji mali. Tukatumie nguvu walizokuwa wanatumia kuiba au kuua au kufisadi, nguvu za aina hiyo hiyo au na zaidi zikatumike kuzalisha mali. Na mimi ningewaomba maaskari magereza mkawe wakali kuwasimamia hawa kufanya kazi bila kujali vyeo vyao walivyokuwa navyo, umaarufu wao, utajiri wao, wakazalishe mali na kulipia mali walizotuibia. Watanzania tumehangaika, tumeteseka. Maisha yenu haya mlionayo, nataka niwaambie hayakutakiwa yawe hivi.
Wapo watu wachache walioyaleteleza maisha yenu yawe hivi. Nchi hii ilikuwa na majizi makubwa kuliko hata wa Ulaya, na walikuwa wanafanya kwa makusudi bila hata kumwogopa Mungu. Walikuwa wanafanya ya ajabu bila kuogopa hata maisha ya Watanzania wengine. Mimi ndugu zangu niko serikalini, ninajua yale yaliyokuwa yanafanyika, na ndiyo maana ukisimama Tanzania kila mahali mabaya yote yapo. Ukienda kwa watumishi hewa Tanzania nimekuta 19,000 waliokuwa wanapata tasafu hewa, wanajiita masikini, kumbe watajiri wapo, na walikuwa 56,000. Watumishi wenye vyeti hewa Tanzania walikuwa 10,000. Wanafunzi hewa, kwamba kuna wanafunzi wameandikishwa kwenye mashule walikuwa 65,000. Na sasa hivi kuna pembejeo hewa ndio tunaenda nazo. Kuna watu walipewa pembejeo na wameandikishwa wakati wamekufa zaidi ya miaka 30, lakini wameandikwa kwenye vitabu kwamba walipewa pembejeo. Sasa ijua walikuwa wanatoka makaburini wanakuja kulima huku, halafu wanarudi makaburini tena. Haya yanawezekana Tanzania tu. Pesa zinatolewa kwa ajili ya pembejeo, watu wanakwenda kuandika majina ya pembejeo hewa. Na hili nimeshamwagiza Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Kilimo na wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya katika maeneo yenu, mkafuatilie hili, kwa sababu wapo watu waliokuwa wanashiriki kwenye pembejeo hewa, wengine ni viongozi katika wilaya. Ndugu zangu, ninapenda niyazungumze haya ili kama mahali fulani sisi Watanzania tulikosea tukatubu, turudi mahali palipo na mstari ambao utakuwa ni mstari wa kuwasaidia Watanzania walio wanyonge, ambao ni wengi, wamekosa madawa hospitalini, wamekosa huduma nzuri za kwenye mashule, wamekosa mbolea na mambo mengine chungu mzima. Leo nimepita kwenye kiwanda pale cha kuhusika na madawa ya kuua mbu. Mzee Kikwete kahangaika we, akazungumza na Wacuba mpaka kiwanda kikajengwa pale Kibaha. Kiwanda cha aina yake, hakipo kiwanda cha namna hiyo katika Afrika. Na kiwanda kile kinatengeneza madawa ambayo ukiyamwagia kwenye maji yaliyosimama mbu wote wanakufa. Na yale madawa hata yanapoingia kwenye maji, hata kama ungeyanywa wewe binadamu hudhuriki. Na tumejaribu tulipokuwa pale kiwandani, wale watengenezaji wale wataalamu pale wameyanywa yale madawa, na wapo, nimesubiri labda wataanguka hata kulewalewa, wote wapo. Lakini cha kushangaza, pamoja na kuwa na madawa yale, pamoja na kwamba Watanzania tunakufa kwa wingi kwa sababu ya malaria, pamoja na kwamba tunapoteza watoto wetu wengi kabla hawajafikisha miaka 5 kwa sababu ya malaria, yale madawa yamekaa hapo lita malaki, hakuna mtu aliyeweza kuyachukua isipokuwa halmashauri 4 tu Tanzania nzima. Lakini yale madawa yamekuwa wenzetu kutoka Ulaya wanayaagiza. Nchi za Afrika zingine kama Niger wamekuja kuchukua. Sisi ambao kiwanda kiko hapa tumekosa shilingi 13,000 kwa lita kununua kwa ajili ya kuyapeleka. Kwenye Wizara ya Afya tumetenga fedha, mwaka juzi zilikuwa bilioni 31, mwaka huu tumetenga bilioni 250 na mwaka jana za kununulia madawa. Wako radhi wakanunue madawa ya kutibu malaria kuliko kununua madawa ya kuzuia malaria. Na katika kiwanda hiki tukikitumia vizuri kwa busara nzuri ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyekileta kiwanda hiki, ndani ya miaka 5 malaria ingekuwa imetoweka katika nchi yetu.
Lakini watu wetu wakurugenzi wa nani, hakuna kuchukua yale madawa. Wanataka madawa ya kutibu, na hayo madawa ya kutibu tunayanunua kutoka nje. Hatuna kiwanda cha madawa ya malaria. Kwa hiyo watu walifurahi waendelee kufa, madawa hatuyanunui, haya ya kuzuia malaria hatutaki kuyanunua. Ndio maana nilipofika pale madawa yote yaliyokuwepo yenye thamani ya bilioni 1.3 nimeyachukua. Nimeagiza Wizara ya Fedha wayalipie, halafu nimetoa mpaka tarehe 30 mwezi huu wakurugenzi wote wayafate hayo madawa kila wilaya. Na leo ninapoona ni tarehe 22, zimebaki siku 8, halafu nimuone huyo mkurugenzi asiye kwenda kuyachukua hayo madawa. Kwa hiyo ninalipia hayo madawa. Nataka Watanzania tusife kwa malaria. Zipo nchi zilizokuwa na malaria siku hizi hazina. Hata Uingereza walikuwa na malaria, hata Zanzibar hapa. Lakini sisi malaria ndio imekuwa gonjwa la kutuua kuliko magonjwa mengine. Lakini watu wetu, panapotokea juhudi kubwa zilizofanywa na viongozi wetu, na ndio maana napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kiwanda hiki kingeweza kikajengwa mahali pengine Tanzania au Afrika, kimejengwa Kibaha hapa. Nilikuwa na balozi wa Cuba pale anasikitika, madawa yamejaa, wala hawawezi kulipwa hata wafanyakazi, hawayataki, wameyagomea. Fedha wanazo, wanaweza kwenda kwenye sherehe, kwenye semina, lakini kwenda kuchukua madawa kwa ajili ya kuokoa watu maskini ili wakapone, wasikae wanaugua ugua, wafanye kazi vizuri, hatutaki. Haya yote ndiyo changamoto tulizonazo katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, saa nyingine ninapojaribu kuwa mpole kwa kutumbua tumbua polepole majipu, hii ndiyo sababu huwa inanifanya nifanye. Na nina uhakika hata ninyi, ungekuwa wewe rais, ungeyanyamazia tu haya ndugu zangu. Mlinituma nikanyamaze tu nikakae. Wangapi wanataka niendelee kutumbua tu? Nawashukuru sana.